Na watu wana wivu, hata kusema amen hawataki. Yaani kuna watu wana huduma madhabahu hii, na amekuwa akipanua huduma kwa watu wengi sana. Ameleta watu wengi mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa mtu wa baraka mahali hapa, sema amen. Amekuwa mchangiaji wa mambo ya huduma hii, sema amen. Ndio maana na sisi tunasimama naye, sema amen. Hallelujah. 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 So ana jambo lake, wacha nimuinue kijana mmoja machachari anaitwa Moses.
Nimechoka Baba oh. Nimechoka, nimechoka Mungu wangu. Nimechoka, nimechoka Baba yangu oh, oh, oh. Nimechoka, nimechoka Mungu wangu. Baba nipandishe, na ukisha nipandisha unainuliwa. Baba nipandishe, na ukisha nipandisha unainuliwa.
Na ameona ni vema kabisa kwa sababu amempata.
Yanapita akili zangu, nafsi yangu nanituma nikwambie wewe. Nasubiri, nasubiri Bwana, nasubiri mimi kutoka kwako, nasubiri baraka.
Huyo anaitwa kijana Moses, mtumishi Moses. Wengi wetu tumezoea kumwita Musa, lakini wacha leo nimwite Moses. Maana alipomng'ang'ania malaika alibadilishwa jina. Hallelujah. Jina Moses unalionaje? Limekaa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kijana tunayempenda. Amen. Siku ya leo yuko hapa tena kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Ana jambo. Ana nini? Wacha nimruhusu atangaze majina yake kwanza. Jitambulishe mzee, unaitwa nani?
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya! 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 Ya leo ana furaha na ameona ni vema kabisa kwa sababu akaniambia, baba, nimepata mwenzangu. Sasa lazima nianze kwenye madhabahu. Lazima nitangaze rasmi kwenye madhabahu. Haleluya! Haleluya! Wengine wanatangaziaga kwenye mitandao, yeye akasema baba, mimi naanza kutangazia kwenye madhabahu. Alafu inalofuatia engagement kwenye madhabahu, inafuatia ndoa kwenye.
Baba.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kutangaza tu kuzimu unajua inalia. Yaani kutangaza tu unajua kuzimu inalia. Kwa hiyo lazima upate mwongozo wa madhabahu, sema amen.
Amen.
Na kama kuna mwingine huko nyuma inue mkono, tunatangaza leo. Kama uko naye hapo natangaza. Yuko, inua mkono. Kama unaye hapa mmekubaliana, tunatangaza. Si ndio mzee? Tunatangaza. Sio mnakula kula kona alafu tunakuja kushtukia tu watoto wanazaliwa. Tunafanyaje? Tunatangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wacha nichukue fursa hii kuwatangazia kanisa na ulimwengu, kuiambia mbingu na kuzimu siku ya leo kwamba Musa yuko hapa kwa ajili ya kutangaza. Wacha nimuite kwanza muhusika kabla sijatangaza. Hebu tuitie muhusika, anaitwa nani? Alafu nitaona mabinti wa hapa kama wanampenda.
Nafsi yangu
Maria,
Anaitwa
Maria Mwita Mtetele.
Maria. Mtetele.
Subiri Bwana, nasubiri na kutegemea, nasubiri baraka zangu, sina mwingine Baba, oh, oh, yeah. Sina mwingine.
Choka Mungu wangu.
Bwana, umechagua kitu. Ha? Amazing. Kinatiririka anointing. Hallelujah. Hebu mpe kwanza maiki tumsikie ili nijue namuweka wapi. Mimi si ndio baba? Karibu Maria. Karibu tusikie sauti, karibu tusikie jina, tutamkie majina yako, maana nilimpa Moses ili akuite. Sasa nataka nisikie kutoka kwako. Kwa hiyo hebu niambie, hakuna binti amsaidie mkoba jamani? Jamani, mabinti wa fire wazuri sana. Haleluya. Amemsaidia. Sasa hivi sio wanandoa. Sawa. Tunatangaza safari ya kuelekea, sio wanandoa hawa.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Maria Mwita Mtetere. Ni mchumba mtarajiwa wa Musa Lucas Masai.
Nimechoka, nimechoka Baba, nimechoka, nimechoka.
Nawapenda, nawapenda sana.
Tumependwa, tumependwa. Na kama umependwa, chapia Yesu makofi Bwana. Na sisi kama tumempenda, situje tumpokee. Mabinti wenzangu, mko wapi nyinyi?
Nainuliwa, sitaki kurudi kule kule, nasema kubaya ni kule kule, sitaki baba yangu. Nasubiri, nasubiri Bwana, nasubiri,
Mimi kutoka kwako
nasubiri baraka zangu, nasubiri,
tena sina papara,
nasubiri, nasubiri Bwana, nasubiri.
mimi baraka zangu.
Hebu leta maiki hiyo nzuri. Na wewe karibu msaidie.
Amani, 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 yo. Furaha, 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 oh. Kicheko, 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 kicheko.
Haleluya. Haya, huyu amenong'oneza. Haya, hebu mwambie asikie, mwambie asikie. Mwambie asikie. Vile ulivyoniambia, usiongeze usipunguze, mwambie asikie. Mwambie asikie.
Nimechoka,
Maria nakupenda.
Ungetoa sauti ile unaimbaga. Toa sauti ile unaimbaga. Kama ulivyoanza siku ile, mtazame. Usimsogelee hapo hapo, hapo hapo.
Maria nakupenda.
Ongeza sauti wewe, ongeza sauti.
Maria nakupenda. Nakupenda.
Waimbaji kule wanasema hawajasikia. Hebu tazama kamera, tazama kamera. Ika
Maria nakupenda.
baba yangu, nimechoka, nimechoka Mungu.
nyumbani kwake mnaenda. Nilimpa sasa hivi hakuna kwenda mpaka uvalishe pete. Akikwambia bwana niko barabarani huko, mwambia basi kuja kukufulia. Mnaenda mnabeba mama mchungaji Debora, mnaenda kule nyumbani, mnaenda kufanya usafi pamoja sana. Lakini bado hatujawaruhusu. Usije ukaingia huko.
Nahitaji tuanze safari yote ya maisha.
Kisha nipandisha, nainuliwa.
Anasema Maria, nakupenda kwa unyenyekevu. Nahitaji tuanze safari wote ya maisha. Ya maisha. Imetosha. Imetosha. Haya, mwambie asikie vile uliniambia, mwambie. Mwambie asikie. Sauti ile ya upako ile. Mnamuona, mnamuona. Maria, mwambie Moses.
Moses, nakupenda, nakupenda sana.
Chapia Yesu makofi.
Unajibu kwa wakati Mungu ujibu Subiri, utanipa na mimi.
Amen. Maria anasema Moses, nakupenda sana kwa unyenyekevu. Sasa bwanangu, mnatarajia kuiendeleza safari hii. Nataka niseme geuka huku mnitazame. Hii ni safari ya mafanikio. Kuanzia leo wanatembea kwenye hatua ya uchumba, hawajawa wake. Ninatangaza rasmi siku ya leo kwamba hawa ni wachumba katika jina la Yesu. Sema amen. Kama unanielewa, chapia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Yaona yanapita fahamu zangu, kama vile baba na mtoto walivyo, mimi na wewe sasa ni kama angamie, angamie. Nimechoka, nimechoka baba, nimechoka.
Amen, amen. Basi Mungu awabariki na mwende mkakae, baadaye tena nitawaita. Bado. Na? Oh, kuna nani? Amen. Acha niwaruhusu hawa alafu nitawaita kwa ajili ya pete. Sawa, nenda kupumzike alafu baadaye nitakuita kuja kuvisha pete. Basi, alafu tuendelee. Amen. Utakuja umvishe pete, sijali.
Kutoka eneo la tukio siku ya leo, siku ya Jumapili, Mungu ni mwema. Niko Goba huku kwa mtumishi wa Mungu Musa hapa kanisa la Maranatha Gospel Assemblies hapa. Nimekuja rasmi kwa ajili ya kupata mawili matatu baada ya kusikia anatambulisha uchumba. Nikasema ngoja nisogee hapa nione kazi ya Mungu inavyoenda. Siku ya leo basi nimekutana naye hapa live na naona mawili matatu ya kuzungumza pamoja naye. Ningependa aweze kujitambulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za kwako.
Salama kabisa, unaweza kuongeza sauti kidogo?
Amina za kwako.
Salama. Kwa majina yako unaitwa Musa nani? Mtazamaji anakuona.
Kwa majina yangu naitwa Musa Lucas Mwachali, nimeokoka na mpenda Yesu.
Musa Lucas Mwachari, umeokoka unampenda Yesu. Baada ya kusikia unatambulisha uchumba siku ya leo, vipi umeshatambulisha tayari uchumba?
Kiukweli ni kwa kutambulisha nimetambulisha, lakini kwa swala la kuvishana pete ndo bado. Nadhani Jumapili ijayo ndio nitafanya hicho kitu.
Leo nimesikia ulikuwa unatambulisha uchumba na unavisha pete hapo hapo. Vipi taratibu za kuvisha pete baada ya kutazama nimeona zimefeli? Nini kilichofelisha taratibu za kuvisha pete? Kwa sababu ulikuwa nimeona umejiandaa kabisa. Vipi? Ulikuwa hujaenda kuuliza wazee taratibu au ilikuwa ni nini shida?
Ni kweli, lakini kwa upande wa mwanamke kidogo kulikuwa na shida kwa ajili ya wazazi.
Kwa ajili ya pete.
Wazazi wake hawakuweza kutoa go ahead ya kuwa kwa kuzungumza na mzee wa kanisa au uongozi wa kanisa ya kuwa kila kitu kiko tayari, mnaweza kufanya lolote.
Sawa, nenda pumzike.
Kwa hiyo nadhani tukishauliza wiki hii Jumapili tutafanya hivyo.
Tumeona taratibu za uchumba kutambulisha ni jambo la heshima sana. Vipi kwa upande wako, kabla hujatambulisha uchumba, je, mzazi wako wa kiroho alikuwa analitambua hili kwamba mtumishi wa Mungu Musa anataka kutambulisha uchumba?
Mimi naomba kwa ajili ya ulinzi.
Na kama alikuwa analifahamu hili taratibu, wazee wa kanisa walikuwa wanajua hili, kwa nini hawakuandaa hapo wakakushauri wewe kama wewe, au ulienda tu moja kwa moja bila kuchukua taratibu?
Ni kweli naweza kuzungumza ya kuwa niliwaambia wanajua ya kuwa ni nini nafanya siku ya leo, na ndio maana nilipofika sikuwa kama na jambo geni, sikuweza kwenda madhabahuni kwenda kuzungumza ya kuwa iko vipi, na wakaweza tu kulizungumza ya kuwa kwa siku ya leo tuna 1 2 3. Kwa hiyo unaweza kusema labda hicho kitu kilisahaulika kama viongozi wa kanisa. Nadhani leo wamekiona na pasta kama pasta kaweza kuniambia ya kuwa hichi kitu hatuwezi kukifanya mpaka tuweze kupata utambulisho wa wazazi wa pande zote mbili.
Kwa mara ya kwanza nimeona watu wakiwa wanatambulisha uchumba, kutambulisha tu kawaida bila kuvisha pete. Kwa upande wako nimeona unataka kutambulisha na unavisha pete hapo hapo. Taratibu mimi ninavyojua ni kwamba mtu kabla hajavisha pete amepeleka kishika uchumba kwa wazazi au amempatia binti kishika uchumba, ndipo mengine anafuata. Hata kama mahari itakuwa bado hajatoa, itakuwa ni process nyingine, lakini lazima kishika uchumba. Kwa upande wako ulikuwa tayari umeshatoa kishika uchumba kwa binti mpaka ikapelekea siku ya leo kufanya kitu kama hicho kwa mkupuo?
Naweza kuzungumza ya kuwa ni ndio naweza kuwa nimetoa, lakini kwa wazee wa kanisa au uongozi wa kanisa ya kuwa Wameshapata go ahead ya kuwa mnaweza kufanya hicho kitu, haikuwa, lakini na ndio maana wameweza kunizuia kuwa hatujapata utambulisho kwa upande wa mtoto wa kike.
Nenda kupumzike halafu.
Kwa hiyo ndio hicho kimeweza kufanyia mpaka imeshindikana kuvisha pete.
Amen. Ulikuwa umejipanga sana. Unajisikiaje baada ya zoezi hili kutokufanikiwa wewe kama wewe?
Anaweza kusema namshukuru Mungu kwa sababu amenielekeza kitu ambacho nilikuwa sikijui. Labda kwa sababu wamenielekeza nimeshajua, kwa hiyo najua nikisha kuacha taratibu nitaweza kufanya hicho kitu wakati ukifika. Nadhani Jumapili tu nitakuwa nimeshakamilisha kila kitu.
Mungu akubariki sana na asante kwa kuhojiana na KSTV.
Amen. Asante.
Una chochote cha kumwambia mtazamaji wa KSTV?
Naweza kusema wamwabudu Mungu wale ambao hawajaokoka, ambaye anaona kwa sasa anaweza kaokoka. Kwa Yesu ni raha, kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa hiyo unaweza ukawa na magonjwa ukafika hospitali ukatibiwa, lakini ikawa bado, au unaweza ukafika hospitali ukaambiwa tatizo hili hatulioni, lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Amen.
Moja kwa moja kutoka nalotokeo hapa Goba katika kanisa la Maranatha. Niko hapa na mtumishi wa Mungu Musa na tumehojiana mawili matatu kama ulivyosikia. Siku ya leo ilikuwa ni siku nzuri ya kutambulisha uchumba na ameweza kutambulisha vizuri, lakini Jumapili ijayo basi tunasogea hapa kwa pamoja tena kwa ajili ya kushuhudia anavyovisha pete. Mungu akubariki sana, niseme tu endelea kusubscribe KSTV, nifuatilie kila siku. Mungu akubariki na wapenda sana. Amen. Bye bye.
Oh, oh. Kutwa ndani unanituma niseme na wewe, maana niyaonayo yanapita akili zangu, nafsi yangu nanituma nikwambie wewe, niyaonayo yanapita fahamu zangu. Kama vile baba na mtoto walivyo, ndivyo mimi na wewe, sidhani kama utaniacha niangamie. Nimechoka, nimechoka baba oh. Nimechoka, nimechoka Mungu wangu. Nimechoka, nimechoka baba yangu oh, oh, oh. Nimechoka, nimechoka.
Sante mtazamaji wangu wa KST TV kwa kufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ilikuwa ni utambulisho wa uchumba baina ya Musa na Maria katika kanisa la Maranatha Assemblies. Na sasa imefikia hitimisho. Mungu akubariki sana. Andamana pamoja na mimi kila siku hapa Online TV KST TV, na Mungu atakuinua sana. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti. Subscribe, like, comment. Wewe bado kama hujasubscribe, basi fanya hivyo na Mungu akubariki sana. Nilikuwa hapa katika kanisa la Assemblies Maranatha hapa Goba, na watumishi wa Mungu wameweza kufanikisha yale ambayo walikuwa wameandaa, ikiwepo kutambulisha uchumba pamoja na mambo mbalimbali. Na mimi ninasema tu bye bye, tukutane tena kipindi kingine na siku nyingine. Asante na Mungu akubariki sana. Amen.